Naitwa Mariam Madalu Nyoka, ni mbunge wa wanawake toka mkoa wa Ruvuma. Kwa ujumla wake, kikao cha leo kimenifurahisha sana. Kwa nini kimenifurahisha? Kwanza, ajenda ile moja tu ya kuweka shule za wasichana kwenye kila halmashauri na pia kuwe na shule za wanaume katika kila halmashauri kwa kutumia mapato yao ya ndani. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa nini napongeza kikao cha leo? Napongeza kwa sababu kama tungekuwa tuna eneo moja tu tumetenga kwa ajili ya kuweka hiyo shule ya wasichana ambako ni mbali na kutoka kwenye wilaya moja kwenda wilaya nyingine, ingekuwa changamoto. Kwa nini changamoto? Kwa sababu mtu mmoja mzazi anafikiria atoke kwenye wilaya labda ya Nyasa ampeleke mtoto kwenye wilaya ya Madaba, ni mbali pia. Lakini kwa kuweka shule kwenye eneo lake lile lile la halmashauri ile pale, maanake pia tumemsaidia ulinzi pia wa mtoto. Unajua mtoto wangu anatoka hapa anaenda shule yao ile pale, rahisi kumtembelea, rahisi kupeleka mahitaji, rahisi kufanya kila kitu. Lakini pia kwa upande wa watoto wa kiume, watoto wa kiume pia tukiwekea shule kule kwenye halmashauri zao itasaidia pia, kwa sababu mtoto wa kiume pia anahitaji ulinzi. Hatumlindi mtoto wa kike tu, wa kiume pia sasa hivi wamekuwa na changamoto kubwa sana. Lakini tukisema hapa kunakuwa na shule ya wanawake, hapa kuna shule ya wanaume, watoto wa kiume, maana yake itaturahisishia pia. Mtoto wa kiume atajua yeye anaenda shuleni akiwa na ulinzi imara, atasoma, atatimiza ndoto zake. Pia mtoto wa kike atafanya hivyo hivyo. Pia mzazi akiwa nyumbani atajua mtoto wangu yuko shule anapata elimu, mtoto wangu yuko shule anahangaika ili aweze kuachivu kwenye maeneo yake ya maisha ambapo kwanza mimi napongeza lile swala hata la kuwa na shule kwenye eneo la Lukumbule wilaya ya Tunduru kule. Kule wilaya ya Tunduru tumeona kuna changamoto kubwa sana ya watoto wetu wa kike kumaliza shule. Tutakapowekea shule kwenye yale maeneo ambako wao ndo wanatokea, wanafikika, ni rahisi kuwalinda, ni rahisi kupata mafanikio yao kama walivyokusudia. Pia naamini hata wazazi, viongozi wetu wa kule nao pia watakuwa wanaona faraja kubwa, fahari kubwa kuona watoto wao wanaenda kwenye eneo lile, sio mipakani, maana yake mipaka labda ile kuvuka nchi na nchi, lakini kwenye eneo lile ukienda unakuta watoto wengi wa kike wapo kwenye maeneo yale, wanatamani waende shule, lakini kulingana na umbali wanashindwa kwenda kwenye maeneo hayo. Lakini namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuhakikisha kwamba swala hili linaenda kutekelezeka kwenye eneo lile lile kama ambavyo wamekusudia viongozi wa halmashauri. Tunapoongelea ushirikishaji wa wananchi, jambo lolote hatuwezi kuamua viongozi. Lazima tuifikie jamii kule, tuitishe mikutano ya kijamii, tushauriane nao, ndipo tunafikia maamuzi. Na ndio maana hata kikao cha leo zipo ajenda zimeahirishwa ili waende wakakutane na wananchi kwenye maeneo yao. Hiyo yote sio urasimu, hapana, ni ushirikishwaji wa wananchi. Ndio maana tunasema kuna O and OD, obstacles and opportunity to development. Mpango wote ukajenga shule wakati mwananchi anahitaji nyumba ya mwalimu. Kwa hiyo kwa utaratibu huu wa leo nimefurahishwa sana, na naamini viongozi wetu wa mkoa wameitendea haki serikali yao wametendea haki kikao hiki.